Ya, kama unavyoweza kuona pia wananchi wanaendelea kusogea. Nikisema wananchi namaanisha taifa la Tanzania, simaanishi Young African. Namaanisha watu wa ubaya ubwela. Kama unavyoweza kuona wanaendelea kusogea kwenye viwanja hivi vya Benjamin Mkapa kwa lengo la kuweza kushabikia timu yao ambayo inacheza na Al Ahli Tripoli. Kama unavyoweza kuona hapo ni mashabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Wanakwambia ubaya ubwela. Leo lazima mtu afe kwa Mkapa. Lazima leo mtu afe kwa Mkapa. Kama unavyoweza kuona ya. Isitoshe pia magari unaona yanazidi kuongezeka, yote haya yanaingia ni kwa Mkapa. Kwenda kushuhudia mtanange maridadi ambao unajua watu wa ubaya ubwela, yani Simba Sports Club wameweza kujipanga kuweza kufanya vitu vikubwa sana. Lakini pia mkono wako wa kulia unaweza ukaona kuna shughuli za starehe, burudani na michezo. Wakati tunasubiria mchezo, biriani ambalo linaandaliwa mida ya saa 10 kwenda kuchezwa pale kwa Benjamin Mkapa. Unaona hapo pembeni kuna burudani inatolewa ya mziki. Watu wanaendelea kupoza koo zao. Wanaendelea kutumia vinywaji, vyakula. Tunaweza tukasogea upande wa pili hapa. Upande wetu wa kulia hapa pia kuna jamaa mmoja tumemwona hapa. Ya. Oya bosi, unasemaje kuhusiana na mechi ya leo?
Mechi ya leo ninavyoona mimi, hawa wachezaji ni wakubwa sana Waarabu. Sijui kama atapata matokeo ya kumfunga. Sina uhakika huo.
Na hakika watafanya kama jana walivyofanya wenzetu wana Young African.
No, Simba hana uwezo huo. Chenga za Wesu Wesu Barua bado hana kiwango kama Aziz Ki Barua. Bado Barua bado ni wadogo. Hawa Gaddafi walinyonga raia wao na leo Simba wananyonga. Mimi napenda Simba ende mbele, napenda Simba ichukue kombe la shirikisho. Ila je, wana mchezaji gani? Wana fahari gani? Wana kiungo gani kushoto? Wana mshambuliaji gani Simba? Simba leo anakufa, lakini mimi sio napenda. Napenda itangaze nchi, lakini bado hana kikosi cha kumfunga Mwarabu. Wamesuruhu pale nyumbani kwao Gaddafi.
Na usajili wamefanya mkubwa sana mzuri.
No, usiwape moyo, nitapata dhambi kwa Mungu. Ongea ukweli bana, Simba usajili wao ni mdogo. Na Simba leo atafungwa. Huo ni ukweli kabisa. Ndugu mwandishi wa habari, mimi naipenda Tanzania. Napenda Simba achukue kombe la shirikisho. Je, ana mchezaji gani? Au niongee uongo Mungu anichome moto? Simba atafungwa na Gaddafi. Hao Waarabu wana hasira, wameanzisha mpira. Wa kumfunga Mwarabu ni Yanga tu peke yake, timu kubwa.
Hili jambo ni la kitaifa. Je, unazungumziaje kuhusiana na hilo swala?
Mimi napenda Simba ichukue kombe la shirikishi, napenda mno. Lakini je, wana mshambuliaji gani Simba? Wana beki gani? Hawana uwezo, lazima afungwe. Mimi sio mimi, ni uchezaji wao walivyosajili wadogo wadogo. Yale Maarabu yana hasira, yale yana mchezaji analipa B2. Yaani wa kumfunga huyu ni Yanga peke yake. Lakini Simba leo anawekwa na ingii makundi.
Bado unalandalanda nje hapo. Je, unategemea kuingia ndani au ndo uweze kuangalia mpira wao?
Mimi nataka nichore kwenye uso wangu Dida Mashamshamu kwa kuwa ndo mtu naomuelewa duniani. Sio kama umenielewa. Nataka nichore Dida Mashamshamu kwenye uso wangu. Mwanamke mzuri, mwenye maadili, mwanamke aliyependelewa, anayemuelewa kuliko watu wote, anayeipenda Yanga vibaya sana, Dida Mashamshamu wa Wasafi. Ndio nataka nichore hapa, sina kingine hapa. Nashukuru sana pila biliani. Naomba Simba ifunge, lakini je, ataweza? Ataweza je? Simba ataweza kufunga leo?
Kuna watu wanakushambulia. Je, unasemaje kuhusiana na hilo swala?
Wanajua kabisa wanaenda kuumia. Washabiki wa Simba, nunueni vitambaa vidogo vidogo mapema, baada ya mechi mfute machozi.
Wanakufahamu kama nani?
Simba anaweza akafungwa moja. So Simba anafungwa moja.
Wanakufahamu kama nani wewe? Wewe wanakufahamu kama nani? Jina lako wanakufahamu kama nani?
Mimi Baba Rabiat au mume wa Dida Mashamsham au shetani la Yanga, lakini shetani sio jina langu tena. Hilo ndio jina langu. Tukaangalie boli, ila wanaumia. Nafurahi sana. Hii ndio yangu. Umemuona Boka? Aziz Ki umemuona? Mzize umemuona? Diarra umemuona? Hii ndio Yanga. Bingwa wa nchi, bingwa wa Tanzania. Kuna mtu mmoja anaitwa Aziz Ki, ana limguli kubwa. Hii ndio ukisikia Yanga, hii ndio Yanga. Mchezaji mmoja wa Yanga sasa na kikosi chote cha Simba huyu Boka tu. Pale kuna Chama. Unaona Chama alichokifanya Kaminya. Chama. Hiyo.
Watu wanakushambulia bado.
Hawawezi kunishambulia.
Hawezi wakakupiga.
Hawanipigia nini, hii ni boli tu. Hawana, hii ni boli. So
Tofauti gani unaona kati ya boli la lililopita kipindi fulani hivi na la saizi, unaonaje? Uadui upo bado au?
uadui upo mkubwa kwa kuwa wamekamata namba 3 kwenye ligi. Wameshuka shirikishi, wana hasira. Hawa ni wakubembeleza, lakini mimi si wabembelezi, wanawekwa. Simba akiingia makundi wanitoboe macho yangu. Simba akiingia makundi, Baba Rabiat, mume wa Dida Mashamsham, wanitoboe macho. Akiingia makundi leo ndio mwisho wake. Wanaumia.
Mimi nimekata tiketi kushuhudia Simba leo anaumia. Starehe yangu mimi ni kuona Simba anafungwa, ndio maisha yangu mazuri. Simba akifungwa mimi nakula raha, nakula bata. Kama wewe ukiokota bilioni 2, so nasikia furaha. Sasa mimi Simba nao ndio raha yangu kubwa tena na nienepa. Mungu naomba Simba leo mechi afungwe.
Ally Kamwe na Ahmed Ally ni marafiki. Sasa unazungumziaje?
Hawana urafiki na nikakwambia Ahmed Ally na Ally Kamwe hawana urafiki, chui na paka wale. Ally Kamwe ana akili timamu. Ahmed Ally bado akili hazijakaa kisoka bado. Hana uwezo wa kuwa msemaji, lakini Ally Kamwe ndo kanyoka. Wewe unaongelea nini? Yanga. Mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto Simba nzima, akili moja ya engineer. Sasa na akili zote za viongozi wa Simba. Naitwa Baba Rabiat, mume wa Dida Mashamsham.
Poa bwana, asante sana. Ya, mpenzi mtazamaji, kama unavyoweza kuona alikuwa ni mdau.